Mikakati tulionayo ni kwanza ni kuongeza ufuatiliaji, kuhakikisha kwamba mipaka ambayo inaingiza wageni na tunaimarisha ufuatiliaji wa ugonjwa. Kwa hiyo mipaka kama uwanja wa ndege, vivuko vya Busisi na bandari kama Mwanza South vyote tuweka utaratibu pia wa kupima joto la mwili. Maana homa kali na joto kuwa juu ni mojawapo ya kiashiria cha haraka kwamba huyo tunatakiwa tumshuku na kufuatilia historia yake kama labda ametokea nchi ambazo zimeathirika, ili kuweza kubaini kama anaweza kuwa na ugonjwa. Lakini pia kuimarisha timu ya ufuatiliaji. Timu ya dharura ya mkoa katika kukabiliana na ugonjwa tumeweza kukaa na kuainisha mahitaji na changamoto zipi tunazo katika kukabiliana na ugonjwa huu. Kwa hiyo ni pamoja pia sasa na kutoa elimu ya afya kwa umma hususan katika kipindi hiki ambapo mlipuko haujafika nchini kwetu, ili watu waweze kuendelea kuzingatia kanuni za afya katika kujikinga na ugonjwa huu. Huu ni ugonjwa mpya, ni kweli ni ugonjwa mpya kwa kila mtu kwa sababu wataalamu hawajafundishwa na huu ugonjwa. Lakini bahati mbaya au nzuri ni kwamba dalili hizi unakuta zinafanana na magonjwa mengine ambayo yamekuwa yakitokea, ambayo tumekuwa tumefundishwa, kwa mfano ya Ebola. Baadhi ya dalili zinafanana au magonjwa mengine ambayo yanaambatana na homa kali. Kwa ambacho tunafahamisha au tunawajulisha watumishi ni kuhakikisha kwamba atapoonyesha dalili hizo, maana yake ni mwanzo sasa wa kumshuku mgonjwa na kuendelea kumuuliza historia zaidi. Lakini pia tumeandaa vigezo au viashiria ambavyo vitasambazwa kwa watumishi ambao inaweza vikawarahisishia kuweza kutambua mgonjwa ambao anaweza au mtu ambaye anahusishwa au wanamshuku kwamba anaweza kuwa na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo hicho ni cha kuanzia, lakini pia tunaendelea kuwasiliana na Wizara ya Afya kuona namna gani tunaweza tukaongeza au tukaandaa mafunzo kwa wataalamu ili kuwafikia wote na kuweza kuwapa hii elimu ya ugonjwa huu mpya.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli. Bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.